Kwingineko, karibu na Tana River, serikali imeanza zoezi la kusambaza chakula cha msaada katika baadhi ya sehemu ambazo zimeathirika zaidi na baa la njaa katika kaunti za Garissa na Wajir. Akizindua mpango wa usambazaji chakula pamoja na malori ya maji safi ya kunywa, afisa mkuu mtendaji wa mamlaka ya kudhibiti hali ya ukame NDMA Hared Hassan amesema watu zaidi ya 180,000 wanakabiliwa na njaa katika kaunti ya Garissa, huku wengine milioni 2.1 katika kaunti kadha wa kadha wakiwa wameathirika na ukosefu wa chakula.
Ambacho kilikuwa kikipatikana kila mwezi, serikali imekusudia kuongezea mgao huo wa chakula ili kuhakikisha kwamba miongoni mwa familia zilizoongezeka na dhiki hii ya njaa, hata wao watapata chakula cha kutosha katika miezi hii miwili mitatu ambayo inatarajiwa kwamba baadaye mvua zitanyesha.
The government has activated the response mechanism to save lives and livelihood of the community of the arid and semi-arid. This is not an isolated launch. There are a number of other launches which is taking place. There's a launch in Wajir and other part of arid and semi-arid counties. Today we have about 4,480 assorted foodstuff, as well as 6 water bowsers meant for Garissa County to support in all the sub-counties within this county.
For us as Kenya Red Cross, we always there for the community, and we always supporting the community in terms of the food distribution, hygiene items, that is the wash items, as well as medical and nutritional support. So.